Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli yetu ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe, kisha kwa chini itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo ili uwe wa kwanza kupokea taarifa katika chaneli yetu. Asante.
Fiki katika lile tamasha la siku ya Simba Day ambao unasubiriwa na wadau wengi wa soka nchini Tanzania kwa mara ya kwanza kuelekea msimu mpya wa mwaka 2026 2027. Basi ni mchezo ambao klabu ya soka ya Simba watakwenda kuucheza siku ya tarehe 8 ya mwezi wa 8 mwaka 2026, ikiwa ni siku ya Jumamosi tulivu, ambapo kwa mujibu wa ratiba ambayo klabu ya soka ya Yanga Sports Club wameweza kuitangaza ni kwamba mchezo huu utakwenda kuchezwa majira ya saa 2 usiku kwa saa za Afrika Mashariki, ambapo klabu ya soka ya Simba Sports Club wanatarajia kucheza na Kenya Police Club kutokea katika nchi ya Kenya, ambapo klabu hii tunaona msimu uliomalizika wao walimaliza katika nafasi ya tatu kunako msimamo wa ligi kuu ya pale nchini Kenya, ambapo walifanikiwa kucheza michezo 34 wakishinda michezo 13, sare ikiwa ni michezo 16 na kutoa na kupoteza michezo mitano, wakiwa wamefunga mabao 31, wakiwa wameweza kufungwa mabao 21. Kwa hiyo walikuwa na faida mabao 10 na pointi 55, huku bingwa wa ligi kuu ya nchini Kenya akiwa ni Gor Mahia. Kwa hiyo klabu ya soka ya Simba wanachukua mchezo huu dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya Kenya Polisi kama sehemu ya maandalizi kuelekea msimu mpya wa mwaka 2026 2027, ambapo ikumbukwe malengo ya klabu ya soka Simba ni kufanya vizuri kunako ligi kuu ya NBC, kuweza kutoa ubingwa mara baada ya msimu uliomalizika kumaliza katika nafasi ya pili, huku mabingwa wakiwa ni Yanga. Kwa hiyo Simba wanachukua sehemu vile vile ya mchezo huu dhidi ya Kenya Polisi kama maandalizi kuelekea katika michuano mikubwa ya ligi ya mabingwa barani Afrika kwa msimu wa mwaka 2026 2027, ambayo kumbuka klabu ya soka Simba wanatarajia kuanza katika hatua ya awali na tayari washapangiwa timu ambayo watakwenda kucheza nayo. Sasa fahamu kuelekea katika mchezo huu klabu ya soka Simba kupitia kocha wao mkuu wameweza kuweka hadharani jeshi lao ama kikosi chao ambacho watakwenda kucheza nacho mchezo wa kirafiki dhidi ya klabu hii kutokea katika nchi ya Kenya, yani ambapo kwa upande mwingine waliweza kuialika. Kabla kwenda kukifahamu kikosi hiki, kama ni mshabiki wa klabu ya soka ya Simba, unaamini klabu ya soka ya Simba kuelekea katika mchezo wake wa kirafiki katika ile tamasha la siku ya Simba Day linalotarajiwa kufanyika katika uwanja wa Uhuru uliopo jijini Dar es Salaam? Like video yetu alafu tuambie wewe ni mshabiki unaishabikia klabu ya soka ya Simba ukiwa maeneo gani, na je, kuelekea katika mchezo huu unaiona klabu ya soka Simba ikienda kuibuka na ushindi wa goli ngapi dhidi ya Kenya Polisi, miongoni mwa klabu kubwa kutokea pale katika nchi ya Kenya? Sasa fahamu kwa mfumo ambao kocha atakwenda kuutumia kama kawaida ni mfumo wa 4-2-3-1, ambapo atakuwa na mabeki wanne, viungo wa katikati wa juu wawili na viungo washambuliaji watatu na mshambuliaji mmoja. Kwa upande wa golikipa ambaye atakwenda kusimama katika milingoti mitatu, hapa atakwenda kuanza Jibrila Kasali. Eneo la fullback namba 2, klabu ya soka ya Simba wanatarajia kuanza na Shomari Kapombe, Shomi the way. Fullback namba 3 atakwenda kuanza Nixon Clement Kibabage. Eneo la center back namba 4 atakwenda kuanza Rushine Ruk, huku center back namba 5 akienda kuanza Ismail Ture. Katika eneo la kiungo namba 6, klabu ya soka ya Simba watarajia kuanza na Yusufu Ali Kagoma. Winga namba 7, klabu ya soka ya Simba wanatarajia kuanza na mchezaji anaofahamika kwa jina la Libasse Gueye. Katika eneo la kiungo namba 8, klabu ya soka ya Simba wanatarajia kuanza na Clatous Chota Chama Triple C mwamba wa Lusaka. Eneo la mshambuliaji namba 9, klabu ya soka ya Simba wanatarajia kuanza na Mpanzu Kibisawala. Katika eneo la kiungo namba 10, klabu ya soka ya Simba watarajia kuanza na mchezaji Kelesto Makigwala. Winga namba 11 ambaye atakwenda kuanza ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi atakwenda kuanza mchezaji anaofahamika kwa jina la Anicent Aura. Kwa hiyo tunaona hiko ndicho kikosi cha kwanza ambacho kiangalia Simba wanahitaji zaidi kuweza kushambulia na kuweza kupata matokeo mapema Na kwa upande mwingine mara baada ya hapo wachezaji wengine watakwenda kuingia kwa ajili ya mchezo huu wa kirafiki. Tuambie kikosi hiki cha wekundu wa Msimbazi, je, unaiona Simba ikienda kuibuka na ushindi wa goli ngapi dhidi ya Kenya Police katika mchezo?